Akiamua kumuumbua mtu huwaga anapitia katika njia tofauti. Jua leo nimekutana na Steve, ameniambia kila kitu.
Steve huyu ndugu huyo?
Huyu ndugu yangu ameniambia kila kitu, hajanificha kitu cha aina yoyote ile ujue.
Hivi wewe wamsikiliza Steve weye? Yule ndugu huyo hana akili yule. Steve apenda kuyazua mambo. Mwenyezi Mungu kamtia upofu leo wa macho na bado atafuta mambo mengine yasiyo ya stahili. Tena si mtu mzuri Hasani mwehu yule, nikwambie mbea yule, tena umbea wake umepitiliza wallahi. Sijawahi kumwona mimi mtu mbea kama yule Steve yule. Kakwambia nini wewe yule? Hakwambia nini anachokijua mtu mwenye kipofu, hana anachokijua chochote. Hana kiona nini yule kusema atakuja kukwambia wewe. Usije ukamsikiliza eti. Steve ni mnafiki, Steve mie juzi, sio ni majuzi, sio ni lini ile. Alinikuta huko mtaani huko, niko na jana dume moja nimekaa nalo huko mtaani, wenyewe tupiga stori zetu maskini ya Mungu. Tena peupe barabarani, mie mke wa mtu naweza nikakaa na mwanaume wangu mie barabarani kabisa peupe. Alivyokuwa mnafiki yule bwana, ndo siku ile ile ambayo ndo amekuja mpaka hapa kuja kukueleza hayo, naona alikuja kukueleza wakati si kweli. Viereje hayo? Si kweli. Steve mnafiki eti.
Kwa hiyo wewe sio mpenzi wako yule?
Mimi mpenzi wangu ni mtu wapi? Na hata kama kwa mpenzi wangu nitakaa naye peupe.
Sio mpenzi wako, si ndo maana yake?
Nitakaa naye peupe.
Nijibu, sio mpenzi wako.
Si mpenzi wangu.
Basi sawa. Taona.
Yaani wallahi radhi mimi sijapata hapo kuona mtu mnafiki kama yule. Ni kipofu eti yule, lakini hajihurumii, wallahi hajihurumii hata kidogo na ile hali yake ile. Mtu ushakuwa kipofu, Mungu amekunyima macho, bado anaenda kujitia tena na umbea ndani yake. Hey, Arabi.
Bwana shemeji, naona leo uko mapumziko.
Karibu.
Umetulia mwenyewe unakula upepo wa Mungu.
Bwana,
Hauna hata gharama.
nasubiria muda ufike niende kaswali kwa sababu leo Ijumaa leo.
Asante bwana, vipi hali?
Salama, habari za utokapo?
Salama za hapa ndugu yangu.
Aise, hapa salama, tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Sisi wazima, vipi mwenzako huyu ajapo?
Mwenzangu ajambo, ile kendapo bondeni kwenda kuangalia mboga, ili mradi tu mchana leo tuuone.
Mchana
Wa leo.
Leo. Umefanyaje leo?
Bondeni kwenda kuangalia mboga.
Basi ni vizuri shemeji yangu. Sasa shemeji, Kwanza mimi kilichonileta hapa nimekuja na mambo mawili.
Ndio. La
Jambo la kwanza nimekuletea mguu mwingine huu hapa mpya.
Uko wapi tena?
Huu hapa.
Asante sana shemeji.
Nimekutana watoto hapo wakaniuzia kwa shilingi 200, nikasema nimpeleke naye shemeji yangu.
Sawa, naona umelipa fadhila vitunguu.
Mimi niko peke yangu, fadhila simfahamu. Shemeji vipi? Mimi nina fadhila hapa, nimekuja peke yangu na niambia mambo ya fadhila. Mimi namjua wapi fadhila?
Wewe juzi simekupa vitunguu wewe. Umelipa fadhila ya vitunguu vya juzi. Yaani kama laiti ningejua kwamba pia kwenu kuna matatizo nisingeoa dada yako.
Nani Tizo? Umemkumbuka Tizo?
Bwana wewe, naomba unielewe sasa. Yaani sasa hivi ndo mara ya mwisho nitakuja kukata makofi. Nimekwambia hivi, nashukuru kwa kuniletea fimbo, umelipa fadhila ya vitunguu.
Bado unanitajia watu ambao mimi siwafahamu. Shukuru ndio nani sasa?
Haya, tuendelee na stori nyingine. Haya, ehe.
Sasa shemeji, jambo lingine ambalo limenileta.
Ehe.
Mimi nimekuja kwa ushauri, maana majuzi haya nilikuja hapa nikakushauri kitu fulani hapa kuhusu mambo yako ya biashara.
Ndio.
Nimeenda tena nikawaza, kwa sababu mimi bado nakuhurumia na mizunguko yako na hali yako. We hali yako sio ya kuzunguka zunguka. Ni bora ukatengeneza banda hapo, ukaweka vitu vyako hapa, mboga mboga zako ukaweka kwenye banda. Fungua banda unakaa, wateja wameshakuzoea ndugu yangu. Wewe ujihurumii.
Sawa shemeji, wazo ambalo uliwepo nalo wewe hata mwenyewe niliwepo nalo hilo hilo.
Na wewe ulikuwa na wazo kama hilo.
Ehe.
Basi ni vizuri, fanya hivyo.
Ila sasa ninachotaka mimi kukifanya, nitafungua hapa genge kubwa tu. Ila sasa wewe ndo utakuwa muuzaji, mimi nitaendelea kuzunguka.
Mimi sijazunguka, mimi nimekaa, ninazunguka wapi wakati nimekaa hapa chini?
Jamani, leo.
Mbona shemeji wewe unaniletea mambo ambayo sio? Mbona mambo meusi shemeji?
Wewe utakuwa hapo utauza hilo genge, sawa eh? Mimi nitaendelea na biashara yangu ya kutembeza shemeji, naomba unielewe, unajua unanichosha bwana.
Kumbe wewe utafungua banda, alafu utaniweka mimi niwe muuzaji, alafu uendelee kutembeza. Kweli wewe rafiki yangu wewe hauna hata akili. Mimi nakuhurumia wewe, alafu unaniambia mimi unifungulie banda nikae mimi, au umenichoka niondoke?
Shemeji, wewe mwenyewe si utazunguka tu kama trekta, wewe una kazi maalum eh?
Mimi nataka nikusaidie wewe ili mradi leo upate riziki, unaniambia tena mimi sina akili.
Mimi nazunguka kama trekta.
Ha? Kwa sababu mimi nataka nikusaidie na wewe upate chochote kitu, wewe tena unaniambia tena sina akili, ndo adabu hiyo.
Kweli ya kufukuza ya kwa bitoka.
Ah, mimi sikufukuzi.
Yote heri. Na haya ni maisha tu ndugu yangu.
Mtu kila anapompa wazo, kila mnapomwelekeza na mtu asikii. Yaani ningejua kama familia ina matatizo wala nisingeoa. Mtu afadhali hata ya mimi. Ah, haya bwana. Kipi tena ndugu yangu hicho?
Hivi wewe wa kunificha mimi kitu au?
Hana, mimi sina siri yoyote.
Wewe unaweza ukakaa na siri moyoni pasipo kuniambia mimi ambayo siri hiyo inanihusu.
Kwani vipi, kimetokea nini tena?
Unajua ndugu yangu nakuona mtu wa ajabu sana. Unajua kuna kitu kimoja juzi, unakumbuka umekuja pale nyumbani?
Nakumbuka.
Sasa ulivyoondoka wewe tu, mke wangu bado akawa na mashaka mashaka. Sasa ikawa mimi najiuliza, hivi huyu ameondoka mdogo wangu sasa hivi, yeye bado hatulia na mashaka mashaka. Ikawa najiuliza sana, lakini sikupata jibu. Nikarudi tena ndani nikamwambia, unajua taarifa zako nimeshazipata tayari. Akaanza yeye mwenyewe kulopoka. Ah, mimi yule alinikuta tu pale nimekaa, yule misho mpenzi wangu. Nikaa najiuliza, ulimkuta amekaa, nikajiuliza nikasema mdogo wangu kuna kitu ambacho anakifahamu lakini anafanya siri.
Umeona sasa kaka, kumbe Mungu bwana ana kusudio zake. Ndio maana leo swala mimi kaamua tu nimwachie Mungu. Unaona eh? Kama mwenyewe kaamua kuongea sawa, lakini mimi ninachofahamu mimi kama nilimkuta, nimemkuta, ila mazungumzo tu nimeyasikia na kwa kuangalia pale kama mtu na mpenzi wake, na nimejitahidi sana kuwasalimia. Bwana, shemeji za saizi kimya, shemeji za saizi kimya. Ndio hivyo.
Unajua kitu gani ambacho kinaniuma mimi moyoni mwangu? Ni kitendo cha wewe, yani unajua kitu fulani alafu unashindwa kuniambia mimi kaka yako. Unamaanisha nini? Ina maana wewe maumivu yangu mimi unayofurahia, si ndo maana yake?
Sasa kaka, labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Nyinyi mmetoka mbali sana, sawa? Umetoka bara ukaamua uende kisiwani kwenda kuoa, sawa? Sasa mimi leo hii nije tu nikwambie bwana hivi na hivi, mwisho wa siku mtaanza kugombana. Ndio maana mimi nikamwachia Mungu na Mungu kweli akafanya kwake. Sababu hapa sasa kusema mimi nimekwambia, yeye mwenyewe ndo kakwambia.
Hivi wewe kwa nini ukae na siri moyoni mwako wakati hiyo siri unajua kwamba mimi inanihusu? Ina maana mateso yangu mimi wewe unayafurahia.
Alafu kaka, kitu kingine kumbuka kwamba kutangulia baa sio kuwahi kulewa.
Unamaanisha nini kuongea hivyo sasa?
Namaanisha wanawake tu hao, achana nao.
Jue napata picha mbaya sana. Kuanzia kwa shemeji yako hadi kwako wewe. Wewe itakuwa unajua vitu vingi sana kuhusu shemeji yako, lakini wewe unashindwa kuniambia mimi. Kwa vile eti tumetoka mbali sana. Hivi uone kama bado mimi naumia sana? Hivi kama unajua upumbavu ambao anaofanya mke wangu, kwa nini usiniambie mimi?